Maombi, maombi, maombi mara tatu. Tumeshashaomba, mimi ninaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tutaangalia kitabu cha Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 20, lakini nitaongeza na vitabu vingine kadri Mungu atakavyotujalia. Kwa nataka tujifunze kitabu cha Waefeso, na kule mwishoni Mungu akitujalia tutafanya maombezi na mtumishi wa Mungu hapa. Tunaamini Mungu atatuwezesha na atatusaidia. Kwa hiyo, kwa utangulizi kidogo, mwandishi wa kitabu cha Waefeso ni Mtume Paulo, na kiliandikwa mwaka wa 62 BK. Alikiandika kitabu hiki akiwa Rumi. Lakini mji wa Efeso na kuna sifa kadhaa nitazitaja kabla sijaanza kufundisha. Nimevutiwa nazo niliposoma, nimevutiwa na zile sifa zake, huwa natafakari sana. Bwana Yesu asifiwe. Japo kuna mabaya pia. Mji wa Efeso ulijawa na ibada za sanamu kuliko mji wowote ule, na walimu wa uongo walijazana Efeso kuliko mji wowote ule. Lakini pia mji wa Efeso ulikuwa na sanamu kubwa inayoitwa Mungu Diana, ilikuwa katika mji wa Efeso. Ni dunia, tunazungumzia dunia hiyo iliyopita huko, kipindi cha kina Mtume Paulo na kina Petro huko, miaka mingi imepita. Kwa hiyo palikuwa na Mungu anaitwa Diana katika mji wa Efeso. Lakini pia ulikuwa mji mzuri, mji ambao ulikuwa wa uchumi kama hivi Dar es Salaam. Ulikuwa ni mji ukiketi pale pesa utapata kirahisi. Ndio maana kule walichonga mpaka sanamu zinauzwa, ikawa ni biashara kubwa. Kwa hiyo mji ule pia ulikuwa mzuri kibiashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia huo ndio mji ambao unaposoma kitabu cha Timotheo wa kwanza wa pili, yule Timotheo mchungaji ndiye aliyechunga kanisa ambao lilikuwa katika mji huu wa Efeso. Na kanisa hilo la Efeso lilisumbuliwa sana na ibada za sanamu na liliteswa sana. Kwa hiyo Timotheo alichunga kanisa katika mji wa Efeso. Lakini sifa nyingine ya mji huu wa Efeso ambao ulikuwa ni kituo maalum cha Mtume Paulo, alikaa sana hapo kuliko eneo lingine lolote. Na saa nyingine alikaa kwa kusudi kwa ajili ya kusaidia kanisa, kwa sababu upinzani ulikuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua mchungaji wenu ni mwinjilisti na huwa anaweza kuhubiri kwa nguvu. Nitakuja huko kote. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa, na mwingine ataanza kusema sasa huyu jamaa anafundisha analeta nini? Haleluya. Lakini natamani ujue tu mambo machache kuhusu mji wa Efeso. Lakini sifa nyingine, mji wa Efeso kama ulikuwa hujui, hapo ndipo alipofia mama yake Yesu. Alifia hapo, akazikwa hapo wa Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una sifa nyingi, lakini pia mji wa Efeso katika maajabu ya dunia iliyopita wenyewe ulikuwa na jengo la ajabu ambalo lilikuwa alipo duniani katika mji wa Efeso. Kwa hiyo hapo ambapo Mtume Paulo kilikuwa kituo chake cha Injili, na hapo ndipo palikuwa na kanisa ambalo pia hata katika yale makanisa saba katika kitabu cha Ufunuo nadhani wa Efeso pia inatajwa. Makanisa mengine yote yalifunguliwa kutokana na watu wa Efeso, si wa Kolosai, si wapi huko, yalifunguliwa pale watu walipokuwa wameokoka pale wakaenda kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nianze na ule mstari wa 14. Sasa hapo tunaanza kujifunza. Fungua Biblia yako.
Pointi utakazoona zina maana kwako utakuwa unaandika hapo chini zinavyoendelea. Kitabu tutatembelea Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa ule wa 20, lakini tutaweka na kitabu cha Luka 11:1 mpaka mstari wa 4. Lakini tuanze kusoma cha Waefeso hata kama mistari mitatu kwanza. Si nitapata mtu anayesoma kwa haraka? Twende.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Soma.
Efeso 3:14. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Naam. Sasa tunaanza kuona maombi ya Mtume Paulo kwa kanisa la Waefeso na kwa watu wengine wote wa Kristo. Paulo anaanza maombi mstari ule, anasema ya kwamba nitapiga magoti yangu kwa Baba aliye mbinguni. Soma sasa na ile kitabu cha Luka, ili nikiondoka hapo imeondoka. 11 mstari wa kwanza, mstari minne unasoma. Luka
Luka 11.
1.
Luka 11:1 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Huyo ni Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba.
akiomba,
Kumbuka na mimi nimekwambia omba, omba, omba. Nimesema hilo ndio somo langu.
alipokwisha,
Alipomaliza yale maombi,
mmoja katika wanafunzi wake alimwambia,
mmoja katika wanafunzi wake akajiongeza akamwambia, Bwana,
Bwana, tufundishe sisi kusali
tufundishe sisi kuomba.
kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Nachokiona wanafunzi wa Yohana wanajua kuomba kuliko sisi wanafunzi wako Yesu.
Akawaambia,
Akawaambia, hakukataa. Akawaambiaje?
msalipo semeni,
Kwa hiyo akakubali kuwafundisha maombi. Akasemaje?
msalipo semeni,
Mnapoomba semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki zetu,
Tupe chakula chetu cha siku kwa siku, na kama tumejikwaa utusamehe yote.
utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila waliotukosea,
Na sisi pia hatuna uchungu na watu wengine, tumewasamehe, na wewe sasa tusamehe.
na usitutie majaribuni,
Sasa usiruhusu tukaingia kwenye majaribu watu wakatucheka, lakini utuokoe na yule mtu mbaya mwovu, Shetani.
lakini utuokoe na yule mwovu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anarejelea maombi ya Bwana Yesu aliyoyafundisha. Anasema tunapoanza kuomba lazima tuseme Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini tuseme Baba yetu uliye mbinguni? Kwa sababu wako mababa wengi wanaweza kujibu maombi yako kama usipoomba vizuri. Wako miungu pia, wako mapepo pia, wako mashetani pia. Ndio maana watu wengine wamevaliwa na roho zingine na wakadhani wako na Mungu, lakini Mungu alishawaacha wanafuata roho zingine. Kwa hiyo unapoomba ni lazima umwambie Baba yako mbinguni mahitaji yako. Ni maombi ambayo Yesu alifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaje faida chache tu, hizo sijaandika za maombi. Faida ya kwanza, maombi yanakufanya uwe imara. Maombi yanakufanya uwe imara. Maombi yanakufanya uwe imara. Faida nyingine, ukiwa mwombaji utakuwa jasiri kama simba au zaidi ya simba. Faida nyingine, ukiwa mwombaji utakuwa na macho ya kiroho, hakuna mtu atakusengenya usijue. Ukiwa mwombaji utakuwa na huruma za Mungu automatically bila kuzitafuta. Ukiwa mwombaji, maneno yako yatakuwa na nguvu ya kuponya wagonjwa, yatakuwa na nguvu ya kulani hata miti itakauka kwa kinywa, wala sio kwa kukata na shoka. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Yuko mama mmoja, nimetaja faida nne, bado moja au nimetaja zote? Sirudi. Sirudi. Bwana Yesu asifiwe. Ila huyu ana rekodi, kwa hiyo utaomba rekodi yake sababu ziko humo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mama mmoja, hiyo ndio faida ya tano sasa. Huyo mama alikuwa mwombaji, hakuwa mchungaji wala mwinjilisti, alikuwa mwombaji yuko kanisani. Siku moja, huo ni ushuhuda. Siku moja akiwa katika maombi yake ya kufunga, amechoka, yuko nyumbani mwake, ana watoto wake wawili. Sasa wakaja wakawa wanapiga kelele mahali pale anaomba. Sasa anakosa utulivu, anapiga kelele. Kwa hiyo kwa hasira akasema, wewe sijui ni John, nyamaza kimya. Basi wale watoto wakanyamaza, wakaenda kucheza, akamaliza mambo yake. Baadaye akagundua mtoto mmoja amekuwa bubu ghafla. Akaanza kulia kwamba mwanangu kalogwa na nani? Ndipo akambeba yule mtoto akasema, ngoja nimpeleke kwa mchungaji anishauri. Mchungaji akaanza kumuuliza, kwani ilikuwaje? Akasema walikuwa wanacheza, nilikuwa kwenye maombi nikasema hivyo. Akasema sasa hajalogwa, wewe ndio uliyemloga, badilisha. Kama ulisema nyamaza kimya, mwambie ongea sasa. Mchungaji akamwambia mshirika wake, akamwambia mwanangu ongea sasa. Akaanza kuongea saa hiyo hiyo. Sikiliza, ukiwa mwombaji, kinywa chako kitakuwa kama kinywa cha Mungu. Kinywa chako kitakuwa kama kinywa cha Mungu mwenyewe amesema. Kinywa chako utakaposema neno halitavukwa na mtu yeyote, na kama mtu akijaribu kulivuka aweza kufa akavunjika vipande vipande. Penda maombi ya kufunga, ya kukesha, silale mpaka udenda unakuwa. Godoro linaloa kama mtu unavyojua, kumbe ni mate. Waombaji hawalali usiku zote, waombaji hawali siku zote, waombaji hawali chakula siku zote. Waombaji walishakosa kula mpaka kitimoto kwa majirani. Waombaji wamekosa vitu vingi, lakini ndani yao wanao upako, wanayo nguvu inayotisha. Kwa hiyo kinywa chako kitakuwa na uwezo wa kulani na kitu kinalaanika, na utakuwa na uwezo wa kufungua na kitu kinafunguliwa. Utakuwa na uwezo wa kubadilisha na kitu kinabadilika. Uwe ni mchungaji, uwe ni mshirika, mimi nasema fanya relationship ya Mungu na Mungu vizuri. Kuwa mwombaji, utasema vitu na vitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mtume Paulo alielewa kwamba maombi ndio kila kitu. Maombi yanafanya uwe na kifua cha neno la Mungu, uwe na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja huyu mchungaji anamjua, mchungaji mmoja alikuwa kule kipindi tuko na kanisa letu kule, hata sisi hata hatuelewi sisi tuko wapi. Yeye Mungu anajua tuko wapi na tunafanya nini na ni kwa kusudi lake. Sasa yule mchungaji alikuwa mvuma, tunapiga story, mimi nashangaa mwenzangu anaandika kwenye notes. Kama unaandika nini? Hayo maneno unayoongea mimi nayatafuta. Yaani mnapiga ni story za tunatembea mitaani, yeye mwenzangu amechukua nini notebook ana note yale maneno. Yaani automatically lile neno anaona tayari lina nini? Lina kitu fulani, kwa hiyo yeye anatengeneza masomo. Yaani kuna watu wewe huwezi kujua. Unaweza kuwa unaongea naye story tu huku mnafanya kazi, kumbe yeye ashapata somo kupitia mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe. Juzi yenyewe tulikuwa kwenye msiba, wakati tunaongea mtu mmoja akasema, "Umesemaje? Rudia." Alivyorudia kaandika. Yaani sikiliza nikwambie mwana. Omba, omba, omba. Ila ina mwisho mpaka unakufa. Kwanza ukiwa mwombaji hauna haja ya nabii akutabirie, kwa sababu wewe mwenyewe unakuwa nabii, unatabiri maisha yako. Utakachofanya, utakuja kwa mchungaji wako lile ambalo unaona, ili kwa kweli nisipokwenda kwa mchungaji leo nami nakufa. Sasa yeye atakusaidia yale mambo magumu kabisa, na mengine hata kuombea, hata kusomea mstari tunakutia moyo, unaondoka zako. Kwa hiyo nasema mwanangu, Bali kuwa mtu wa maombi, bali kuwa mtu wa maombi, bali kuwa mtu wa maombi. Mhubiri mmoja wa Marekani, simtaji, alifanikiwa sana katika huduma yake. Sasa waandishi wa habari wakafuata kumhoji, wakamwambia, tuambie, mbona umefanikiwa hivi? Miujiza mikubwa inatendeka kwenye mikutano yako. Akasema, wakamwambia tuambie siri ni nini inayofanya hiyo miujiza. Akawaambia maombi. Siri nyingine akawaambia maombi. Siri nyingine akawaambia maombi. Akaondoka kwenye vyombo vya habari. Mtume Paulo, unapoona hizi nyaraka zake zina nguvu. Huyu jamaa alikuwa mtu wa maombi bwana. Huyu jamaa alikuwa anajua kuzama, anaweza kufunga akiwa gerezani, anaweza kuacha chakula akiwa gerezani. Yaani automatically ukiwa gerezani tu umefunga, hata usipofunga, maana vyakula vyenyewe ni vya kitesi. Jela sio ya kuiomba bwana. Soma mstari unaofuata. Si tulisoma 14? Sasa ndo tunasoma hiyo mistari bro. Waefeso 3:14, ingia sasa wa 15.
Mstari wa 15 Efeso, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Manake tunaomba kwa mkuu wa wakuu, baba wa mababa, bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, the King of Kings, mfalme wa wafalme. Maombi yetu hatupeleki kwa mwenyekiti wa mtaa, no like that, bali tunapeleka kwa aliyemuumba mwenyekiti wa mtaa. Sikiliza, maombi yetu hatupeleki kwa shetani, tunapeleka kwa aliyemuumba shetani. Maombi yetu hatupeleki kwa mchungaji Leonard, tunapeleka kwa aliyemuumba mchungaji Leonard. Haleluya! Peleka maombi yako kwa baba wa mababa. Ukiona unaitwa baba, ujue kuna aliyekuambukiza tu mzee, usingeitwa. Anasema baba wote duniani. Ukiona wewe sema mimi ndo baba wewe mtoto. Mungu amekupa tu lift. Nao uitwe baba kidogo. Kwa sababu jina baba maana yake mwanzilishi. Ndio maana baba kuitwa kuwa baba kwenye familia, kwa kichwa cha nyumba ni haki yake, kwa sababu yeye ndiye msanifu wa hiyo taasisi. Na ukitaka ujue kwamba yupo mchokozi kuhusu mke wake, kuhusu watoto wake, utajua hujui. Na wanasema mke wa mtu ni nini? Ni maji. Heshimu mke wa mtu. Ukiona anang'aa, jua amegharamikiwa ndugu yangu. Uponyaji hapa, haleluya. Kama unaumwa usiende kupoteza hela yako kununua dawa, utapona tu hata kabla tujamaliza kuhubiri. Na wengine hata waumwi ni mawazo tu yanakuuma. Wanaita siku hizi stress. Unajua stress zinauma. Stress zinauma mtu mpaka anajinyonga. Haleluya. Sasa omba maombi yako kwa mfalme wa baba wa mababa, top, manyota, furu power, furu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeweza kutembea juu ya maji bila mtumbwi, aliyeweza kuigawa bahari ya Shamu, aliyeweza kumruhusu Yona akae ndani ya samaki siku 3, alafu akamtapika, alafu akawa mzima, alafu akaishi, alafu akahubiri, alafu akaomba tena na tena, alafu akatubu. Tunamtaka Mungu mwenye nguvu, hatumtaki mbabaishaji, mfanya mazingaombwe. Shetani kazi yake anafanya mazingaombwe, anafanya magic, anafanya kazi ambazo alikuwa anafanya kina Leonard, kazi za mazingaombwe, kazi za kubadilisha simu iwe pesa, kazi za kubadilisha nguo iwe chupi. Hivyo tunamtaka ambaye anatembea juu ya maji bila mazingaombwe. Biblia inasema mtakeni Bwana na nini? Hapo ndo tunataka. Ili tukitembea namna hii, watu wanasema yani natamani ningekuwa kama yule mama, natamani ningekuwa kama yule kaka.
Mimi rafiki zangu wote wanasema mwenzetu ulifanyaje ukabadilika? Kabla ni neema ilidondokea mimi. Sasa nyinyi na nyinyi mkubali Yesu. Kama mtaki Yesu mtasota, mtazidi kuwa walevi, mtazidi kuwa wazinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo peleka maombi yako kwa Baba wa mbinguni. Usiombe kwa mizimu. Usiombe kwa mizimu. Na hivi Yesu alifundisha tufanye? Hajasema kwamba tufundishe kwamba akasema fanyeni hivi, si na hivi. Yeye aliorodhesha namna ya kuomba. Yesu alisema tutembee na kamba zenye shaba. Tunahesabu 1 2 3 kama watu tusogee sana. Unatembea na nini? Si nini ile? Msalaba wa plastiki. Unatembea unahesabu. Ni maombi yale, nyinyi hamjajua. Yale ni maombi wenzenu wametengeneza maombi ya kuomba. Ndio maana kule kwenye dini yetu tulikalilishwa, yani kila unaposimama unapoinuka unasali tu sala ya Baba yetu wa mbinguni. Hata kama unasikia kufa, wewe sali tu hiyo. Hamna kupangua na kuvunja wala kunyonga majini. Haipo hiyo. Kalilishwa. Sasa tuna uwezo wa kumkamata mchawi tukampuliza upepo, tumbo likaumuka, tukamwambia utakao upepo nao miaka 3 katika jina la Yesu, amen. Tuendelee na kazi. Sasa ninapofundisha hivi, sio ndo nayo urudi uanze tu. Ukitaka kulala unasema tu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, unaingia unalala. Hata wachawi wanaisoma hiyo. Hata mingi nataka kuna vitu nikufundishe. So
Awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu.
Sasa angalia, Mtume Paulo anaombea hawa watu anaowapenda kwamba Mungu awafanye imara. Rudia yote.
Awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake,
Ni maombi hayo. Kumbuka sio hadithi, hayo ni maombi. Jamaa amepiga magoti, analiombea kanisa, anawaombea watu washirika wake, anawaombea
kufanywa imara kwa nguvu.
wafanywe imara. Kwanza hilo. Mtume Paulo amepiga magoti na muomba Mungu, anasema naomba umfanye imara yule Amina, naomba umfanye imara yule Jessica, naomba umfanye imara yule Ibrahimu, naomba umfanye imara yule Jessica. Naona bado simuelewi, naona kama bado ana vifungo, naona kama hata macho ya kiroho hana. Mtume Paulo anasema Baba, ninaomba uwafanye imara. Hivi wa mama, nenda kununua vitenge, mawaksi, unatafuta vile vya China, unatafuta vile imara vinavyodumu, kwa sababu ukiwa imara. Zamani sana tulikuwa tunaangalia, nikiwa mdogo tulikuwa tunapenda kuangalia mapicha ya ngumi. Nilipokuja kukua baadaye nikagundua wametudanganya sana. Wamekula hela zetu na wametudanganya, kwa sababu haiwezekani mtu anadondoka kutoka juu ya ghorofa alafu tena anatokea eti ni star anaishi. Inawezekana vipi? Haiwezekani eti mtu mwenye bunduki anauawa na mtu mwenye jiwe. Hii haiwezekani. Wapi? Eti ana manata anamuua mtu mwenye bunduki. Daudi tu aliweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa nataka niseme uimara, mtu akiokoka awe imara vipi? Si kama nitaeleweka, lakini naamini utaelewa. Tulipokuwa tunaangalia ile mapicha ya ngumi, yaani mtu anachukua lifimbo kama hili, anampiga yule wanayemuita nani, star Sterling, sijui walikuwa wanaita, anapigwa na kitu kizito, alafu anasema pasi na anajifuta, alafu anamshuti ngumi moja, yule ndo anayekufa, yeye anaishi. Si kama na wengine mmeona. Sasa ndivyo ilivyo ukiwa na Yesu. Sasa ukiwa imara, sasa watapiga mishale itadunda, watapiga kombora zitawalipukia wenyewe, watachimba mashimo ya kufa na tutawazika wenyewe. Wewe Kazi yako utaipa tenzi kwenye msiba wake.
Amen.
Kazi yako ambayo nitakupa wewe unayemwogopa yule mchawi. Kuna watu hapa wana watu wanaoogopa. Ninakupa kazi ya kuimba tenzi, tuonane. Ndio wakati huo mimi na Leonard tukimzika mfu aliyekutesa. Ukiwa imara, mishale na mishale haitakuweza.
Amen.
Na itafika mahali watakwambia, ukiona nyani genda ujue imekwepa mishale mingi. Watasema mtu mzima dawa dawa. Yaani mlokole jinsi alivyodesainiwa na Yesu, ana uwezo wa kuponya bila hata kuwa na Biblia mikononi. Yaani unakutana mtu kwenye Yesu na anamwambia Bwana mpokee uponyaji na anapona. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya Mungu iko ndani mwako automatically. Ipo muda wote, umeamka, hujanawa uso, yaani hata uwe chooni ile nguvu ipo. Tuna uwezo kuombea watu ambao wanapona, huku tunajisaidia wanapona.
Amen.
Ila Mungu wengine wakiwa chooni Mungu hana nguvu, si ndio? Mpaka wachambe, wachambe. Nisame kama mlitoka huko mtajua wenyewe. Mungu ili awe na nguvu mpaka nao.
Watu kusimama imara.
Simama imara ndo kitu cha muhimu. Kuna tutazuiaje? Kazi lazima iendelee. Hayo yalikuwa mambo ya kipindi hicho kabla Yesu hajatulipia. Ndugu zangu, hayo yote Yesu amelipa, hofu zote amelipa. Yaani unaweza ukakwazika na una hasira na pepo linafanyaje? Kwa sababu swala la dhambi ni mimi na Mungu, sio mimi na pepo. Ni mimi na nani? Na Mungu, sio mimi na pepo. Sasa natoa pepo, kama nilijikwaa basi ndo tunarudi kuongea na baba yangu. Kwani watoto wako wakikuuzi wapi chakula? Kwa hiyo mwema sana kuliko Mungu. Sasa Mungu ni mwema zaidi yako. Yaani mwingine anaona tayari ana dhambi, yaani hata zingine sio dhambi, ni kujihukumu tu mwenyewe. Yesu akishakusamehe, akishakutakasa, unajihukumu. Hata kama ulifanya dhambi, kama ushaombewa toba, kwa nini unakumbuka makaburi ya zamani? Kufanya imara, nimeshamaliza. Aliwaombea kuwafanya imara.
Kuwafanya imara kwa nguvu.
Sasa sikiliza, ukiomba automatically, ukiomba mwenyewe unakuwa imara. Nawapenda sana wale wauni, wana akili sana, kwa sababu wao wanaenda kwa mantilie, wanalipa hela kabisa, si mamalisha, wanalipa hela ya spare. Unajua, wanaelewa, wana akili, wanajua vitunguu vyote viko chini pale, mafuta yote yako chini pale. Alafu wanawaambia wakishamaliza hao wajinga wote utamwagia mchuzi pale. Alafu wananunua bei rahisi kuliko wewe. Lile sufuria zima lote ananunua jero, wewe chakula ununue 3,000. Anakula vitu vyenye akili, vitu vigumu, vitu vilivyoiva vizuri. Ndivyo alivyo muombaji. Ukiomba kweli umewasaidia wengine, umewaombea, wewe unabaki kuwa imara. Jamani, wakulima wa siku hizi tu ndio wavivu. Sisi tuliolima mpaka sasa sitaki kulima. Msame kama mnalima, nyie endeleeni kulima. Kuna vitu viwili ambavyo yani sivitaki, labda nimlimishe mtu, nimlipe, sio mimi jembe, no, sitaki. Sasa nilima mpaka nikachefuka. Mboga ya maharage mimi nimeila mpaka nimechefuka. Kwa hiyo mboga ya maharage Furahiaga kwenye ubwabwa, kwenye ugali, kila tu vinasikia kutapika, sio mbaya. Weka nanasi na nini bado. Kwa sababu kuna mahali nilikula miaka mfululizo mimi ugali na maharage, tena dona, tena mtama, mfululizo mfululizo, yale yakanikifu. Kazi nyingine ya kuchunga ng'ombe sitaki, sitaki, sitaki kwenye maisha yangu. Nilichunga ng'ombe, yaani mimi niliwahi kuchunga ng'ombe mpaka kulipo mshahara ugali. Yaani nachunga ng'ombe siku tatu na ambulia ugali tu. Tumeshinda na ng'ombe mpaka tukawajua sisi, tukawa madaktari wa kuzalisha ng'ombe. Wewe hata una ng'ombe wako anataka kujifungua kwa niite. Mimi sijasoma wewe nitamzalisha. Ndio kumzalisha, si ndio kufanyaje? Mtajua wenyewe. Kiswahili sina kizuri. Na nikimaliza natengeneza vizuri. Huwa kuna madude yanabaki huko, ukimwacha anakufa. Namtengeneza vizuri. Sasa angalia, sisi tulikuwa wachafu. Hizi ni acha niseme jamani. Sasa msije mkaniona mimi mchafu. Yaani kuna wakati huwa kuna vitu fulani kule vinaweza kuingia puani ng'ombe akafa. Sasa unabidi mtoe na mdomo. Unanyonya yale unatema. Simuona wengine wameshaanza kuona kama wameshakula tayari. Wakati sisi tuliyefanya hivyo tuko wazima, tunasisimki wala nini. Wengine wameonekana anakula limao hivi. Vitu vigumu kabisa. Vitu vigumu. Jamani, kuna shida. Niliwahi kushikwa na kiu miaka nyuma nikiwa mdogo, nikanywa mkojo. Yaani unashikwa na kiu mpaka unatamani kula nini, kunywa nini, mkojo unaunywa. Sasa nilipokuja nikakuta wa uchungu sana. Sasa nilikuwa nasikia roho inataka kutoka. Siku shida zingine mbaya. Kwa hiyo ukiomba unakuwa imara, unakuwa strong. Ukimwombea mwingine naye anakuwa imara. Twende.
Kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Sasa kazi hiyo unapoomba, anayemfanya mtu kuwa imara ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Anamfanya kuwa mtu imara ndani, na huo imara sio nje. Huo imara huonekaniki, unakaa ndani na unatengenezwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Pendwa, bila Roho Mtakatifu huwezi kusurvive kwa maisha. Wokovu wako utakuwa mgumu kama cheni ambayo haina nani. Roho Mtakatifu analainisha wokovu uonekane rahisi, japo mgumu. Roho Mtakatifu anarahisisha mapito yaonekane yanavukika, kumbe ingesingewezekana. Roho Mtakatifu anafanya ibada iwe nzuri, hata ingekuwa mbaya, yeye anaibadilisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye kila kitu kwako. Mheshimu, mwabudu, msujudie, muite, mwambie, ongea naye akusaidie uzidi kuwa imara.
Amen.
Hautaweza kufunga siku 3 masaa 12 kama huna Roho Mtakatifu.
Amen.
Utaniambia mbona wale wanafungaga siku 30 wanabadilisha muda tu wa kula? Sasa wanakula saa 11 kamili. Sisi wachungaji tuliochunga ng'ombe huwa upata muda wetu wa kula chakula cha mchana. Unapotoa tu ng'ombe ile saa 11 alfajiri, mtindi na ugali kila, ndio mtaonana usiku tena chakula cha usiku. Sasa umefunga nini? Umefunga hapo? Ni ujanja uhuni. Hiyo kwa nini? Hayupo Roho. Akiwepo huwa tuna uwezo wa kutulia katika maombi bila kula hata usiku na mchana. Na unasikia una nguvu. Na unasikia unaongea na watu vizuri. Kwanza ukifunga ndivyo meno yako yanazidi kuonekana, tabasamu linazidi kuongezeka. Sikiliza, upako wa kufurahi hata kuchekacheka ni nguvu ya maombi ukiwa nayo ndani mwako. Yaani ni jambo la kukuumiza wewe unacheka. Bwana, yaani kuna watu wepesi kuumia. Hata mahubiri haya sasa tukimaliza tutapata kesi. Haya tu washaumia. Yaani ni huyu ni mbovu. Mbovu. Yuko kama nailoni, kwa sababu nailoni hata jua tu linaipatisha joto.
Chukua na inoli weka juu, jua tu hiyo noli uone utaikuta ya moto. Sasa ukiweka kwenye moto wenyewe inakuwa ni kuyayuka. Ndio maana mlokole amepigwa mfano wa dhahabu, inapochomwa inang'aa. Wewe sio nailoni, wewe ni dhahabu. Ukiona wewe kidogo tu umepasika, wewe mbovu. Wewe hujawa imara, una matatizo, una kando kando fulani. Mwanamke ambaye ameolewa, baba hata kama akija bila chakula na mkalala njaa, anatabasamu na anamheshimu mume wake. Baba kaja na hela ndogo unakwazika, yani wewe mbovu. Alafu unasema ni kesho utakuwa na mchungaji. Wewe nakimbia. Ah, bwana acha Mungu awapeleke wanakokwenda. Mimi kwa kweli sina wivu, Mungu awapeleke. Au niache. Lakini kwa niseme haleluya. Wale kula maboga hao. Na yule kule. Unasikia wewe una? Sikiza nikwambie ndugu yangu. Mapolo ni mwanao. Sawa. Muombee, pende, kwa sababu ni mwanao. Mimi nimejifunza kitu kimoja, kwamba Mungu anaweza kukupa watoto wa aina nyingi tu, wote ni wa. Unajua, nimekumbuka ile picha ile, ulikuwa maboga wewe. Picha ya mimi na mke wangu. Yaani umetuliza maboga mpaka tunakumbuka sasa na ameacha. Sasa leteni mlivyo nayo vikile sasa hivi. Jamani, Leonard ameteseka. Jamaa alikuwa analima kama trekta. Alafu jamaa wangu kanilimisha na mimi nilipokuwa na shida akamwambia njoo tuzitatue kwa namna hii. Akaambia tunalima kwa haya tulime hapa. Mfanya biashara aliyekuwa anamiliki vitu vya thamani na kutaka kununua magari, nikalima mraba watu wa debe moja si na jamaa. Na jamaa alikuwa anajitoa mpaka unakuwa kama msukule wa watu. Baba tuhurumie, turehemu na sisi tupe vya kwetu. Mungu akikubariki siku utengeneze shamba, kama ukibahatika kumpata yule yule mchungaji tumpeleke tumkatie mraba, kwa sababu upandacho utavuna, ulimacho utavuna, usemacho utavuna. Mraba kila tukilima sioni mwisho, namwambia mwenye mwisho wako sasa hivi hivi hata tuliumaliza, maana ni kama tulipewa shamba zima. Shida mbaya, shida aliyosema shida mwanamgunduzi ni sawa kama aligundua, lakini shida wakati mwingine ni mwanaharamu. Sababu shida inaweza ikafanya usionekane kuwa wa maana mbele ya watu, ukaonekana msukule. Mungu wao wamelinda nyumba za watu hao. Leo Leonard anakaa nyumba analipa kabisa, amepanga analipa. Na juzi nikapata ushuhuda umenunua na uwanja. Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, sio wapi? Mungu yupo mahali hapa. Haleluya! Mungu yupo ndani ya Leonard, Mungu yupo ndani ya Leonard, Mungu yupo ndani ya mke wake. Mungu yupo, ameleta uwanja Yesu, ameleta baba yangu ni mpendaye, ameleta zawadi, ameleta Yesu tumuombaye, ameleta, ameleta, ameleta huyu Yesu nimpendaye, ameleta uwanja, ameleta na mabati ameleta. That is God. Unakumbuka mlikuwa mnaabudu pale kwenye nyumba ya mtu?
Simdharau mtu. Taibika. Huyu Mungu Bwana atisha. Sasa anakwambia ondoka kwenye nyumba yangu. Na Mungu anasema wamekufukuza mwanangu, nakutafutia mahali pa heshima ili wajue unaye Mungu. Kuna saa watu hawaelewi, lakini kuna saa mwanangu watajua Mungu wako. Na hasa akifanya mambo kama atajua. Nani ana mkosi? Tuna Mungu Bwana, tuna mkosi. Tukipita majaribu tunapakwa mafuta, tunapakwa hekima, maarifa, ujuzi, nguvu, uweza, macho ya kiroho, mabomu ya nyuklia, silaha, CMG, kila kitu tunawekewa ndani huku. Sasa ukibaki kuwa mchanga kwa haya yanayotokea hapa kwenu, umeamua. Lakini mnaye Mungu. Kwa sababu haya mambo huwa hayatokei kirahisi. Nimeona wako wachungaji wamestruggle, wana miaka na hawana viwanja vya kanisa. Lakini hata mimi uwanja wa kanisa sina. Na mimi ndio nilianza huduma. Mimi nimeanza na nani akafanya. Mheshimuni mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa pale palipobaki una mabati nyumbani, kaya leta yote. Leta yote. Una mume wako kamshawishi, yale mabati umeweka ndani, chomoa matano leta kanisa. Mungu atalinda nyumba yako, Mungu atafungua mlango, utapata zaidi yake.
Amen.
Hela ambazo zitaka ziende kwa John atazigeuza zije kwako.
Amen.
Una bati limetoboka kule nyumbani, kalete, peleka kanisani. Mwambie mchungaji, utaona una bati linaning'inia kwenye la kwako. Nasema kama mtumishi, kama uko hapo na mabati nyumbani, usitoe yote, katoe unayosikia moyoni. Toa.
Amen.
Jenga nyumba yako. Jenga nyumba, uone Mungu atakapokutendea mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa hizi injili unaanza kuhubiri mambo ya watu ya nini? Turudi kwenye neno.
Amen. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Lingine unapaswa kujua unapoomba kwa imani ni sahihi. Haya, tamani Yesu ajenge ngome katika moyo wako. Tamani moyo wako ugeuke kuwa kiti cha Yesu. Kalie moyo wako namna hii. Moyo hautaenda kuzini, moyo hautaenda kuiba, moyo utatulia, moyo utatulia. Zaburi hiyo nimeisoma sasa, moyo wangu tulia kwa Bwana. Sipapati, usikurupuke ukachoropoka kwa kule. Aliutuliza moyo. Na mahali pengine akasema, nasimama mlangoni nabisha hodi, mimi Yesu. Mtakisikia, akafungua mlango, nitaingia, nitakaa. Kwani anakaaga moyoni. Na hujaelewa tu. Biblia inasema moyo una ugonjwa wa nini? Wa kufisha. Sasa asipoukalia huyo mwenye uzima, utakupeleka kwenye mauti. Ruhusu Yesu ajengeke ndani yako, awe ndani yako. Akiwa ndani yako, utaomba, utakuwa imara. Hakuna kitu ambacho kitakuweza. Kuna lingine? Tuendelee.
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote.
Mungu wangu, hapo kuna muujiza. Yaani Yesu akikaa ndani mwako unapata ufahamu wa kujua mambo ya kiroho. Utajua mpaka vikao vya wachawi wamepanga tarehe gani. Utajua mpaka siku ya lini lile jambo lako Mungu anakupa. Utaliona hivi. Mimi nataka nikwambie, utaliona hivi. Yesu akiingia ndani mwako haingii tu kukaa kimya, anakupa ufahamu, anakupa akili.
Anakupa elimu, anakupa ujuzi. Ufahamu huo unakuwa unafanyaje?
Ufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina,
Yaani ufahamu huo atakaokupa Mungu, wewe utakuwa na uwezo wa kumjua Mungu vizuri, alafu na kujua engo zake zote na siri zake zote ambazo amezifunua.
na kujua upendo wake,
Ndio maana mtu ambaye amesimama vizuri na Mungu unaweza kumuita mchawi ukamuita majina yote, kwa sababu ana uwezo wa kueleza jambo ulilofanya jana na mahali. Kama Gehazi aliporudi, Elisha alimwambiaje? Gehazi, umetoka? Nimetoka tu home hapo. Akasema, we, umetoka kuchukua zile sadaka pale? Akasema, huyu jamaa wa moto. Ingekuwa mingi sasa, baba nimechukua nisamee. Lakini alikubali mpaka ukomo kaja. Angewahi kutubu pale, nabii angemrehemu asingepata. Ndio maana wakati mwingine usishindane na mchungaji. Ndugu, nimekuambia alikula maboga huyo. Na maboga siku hizi wanawapa wanyama gani kama mnajua? Chakula cha wanyama gani? Bwana umesikia? Kwa hiyo ulikula chakula cha nini? Cha wanyama. Sasa nikupe siri ya mtu anayeweza kupata laana kirahisi kwa mchungaji wake. Unaponiona hapa nina miaka sijai kulala usingizi wote kwa ajili ya kanisa. Unaponiona hapa kuna wakati mwingine ni lazima kufunga hata siku kwa sababu ya usalama, ninaona kanisa linaenda pabaya. Unaponiona nilishapoteza ng'ombe za kutosha, pesa zimenipotea, uhai wangu mwenyewe saa ingine kidogo nife kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu anachofanyaga anasemaga hivi, kila silaha itakayoinuka juu yako haita, na kila ulimi utakaonena jambo lisilofaa juu yako na hukumu. Kwa hiyo baraka za Mungu kwa mtumishi wake ni ulinzi na kumlisha tu. Lakini mshirika anaweza kutoa mikono akawa tajiri na magari na majumba kwa haraka. Mchungaji ameahidiwa ulinzi wa ajabu na kupiga vile vinywa vyote vitakavyosema vibaya.
na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Sasa ukifanya hayo yote ukazingatia kuyafanya, ndani yako utajazwa na upendo kuwapenda ndugu zako wa kiroho na hata wenye dhambi kutamani waweze kuokolewa. Mchungaji wako utampenda kwa sababu ndani yako kuna upendo wa kimungu. Utamhurumia, utalia na yeye, utapiga kelele na yeye za maombi, utapambana na yeye, hautamtelekeza mchungaji wako, umwache kwa sababu unampenda. Unampenda mchungaji. Akisema vibaya, wewe unakuwa tayari kumtetea mchungaji wako, sio kuungana naye. Hiyo sio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo upendo ujae kanisani, mpendane nyie, msaidiane. Nimeona mwenyekiti wa baba, hiyo ni dalili kwamba mnapendana, lakini muongeze nini? Upendo. Upendo unaongezwaga, sio kupunguza. Unaongezwa, unazidi kuzimia tu, unazimia tu, unazimia tu, unazimia tu. Na ukimpenda Mungu lile bado utapeleka. Sio unayo vingi, lakini kwa sababu unampenda Mungu na zaidi bati kwenda zako, nenda kule kwa Mungu kafanya kazi. Kwa upendo tu, wala sio na vingi. Na saa nyingine ndio unataka upaulie pale. Bwana Yesu asifiwe. Kimpenda Mungu utamtolea sadaka, wakati mwingine unalia, unasema hiki Mungu, lakini natoa kuchungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kimpenda mchungaji wako, kisafiri utampa nauli, umemwona tu kapita jirani na wewe, utampa hela, utampa. Mimi kipindi niko na leo na mchungaji wangu, yani 10,000 hizi zilikuwa kama maji. Achana na fungu la 10, achana na sadaka. Na nilikuwa mwaminifu katika hayo yote. Nikutana na mchungaji wangu, bwana baba hii hapa. Sibazi.
500. Mara nimenunua mboga ghafla tu nime surprise. Wangapi wameweka nyama kwa mchungaji? Yaani sio mpaka uowe. Jisikia tu. Hivi kwa sababu unanunua na kaanga unakula kabisa na familia yako na mume wako mnamaliza vizuri. Yaani ukusikia hata hukumu kwamba hivi hivi kweli kwa mchungaji hapo amekula hivi. Upendo. Upendo unavumilia. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo wenyewe unastiri wingi wa nini? Wa dhambi. Hii nzuri, hii nzuri. Yaani mtu akitenda dhambi tunakuwa kama hatumuoni. Tunampenda ndugu yetu ili apone. Sio kila sana chokonoa tunajua alifanya. Hata daktari akishafunga kidonda anakwambia mwezi mzima ndio urudi hapa. Na ukirudi akiangalia bado sasa nenda. Ukishapona ndo anakata kwa utaratibu na toa ile bado. Sasa watu wengine wanaona vijiti. Yaani umeshapona anarudi. Bana acha bana. Upendo unasiri wingi nini? Kwa dhambi. Yaani dhambi unakuwa uzioni, unamuona ndugu yako, unamuona unavyompenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama kuna ndugu yako ameyumba kidogo, msamehe, nafuta, msaidie. Ngoja nikupe kisa kimoja. Siku moja nilienda kuombea mshirika mmoja magorofani, akaokoka akawepo kanisa, lakini alikuwa wa mkoa fulani. Sasa akasema nimeokoka, lakini nilikuwa na wanawake 6. Sasa nifanyeje? Nikamwambia acha watano, baki na mmoja. Hiyo ndio injili inayohubiri. Ni waache wote kabisa, ndio waache wote kabisa, vunja na laini, sajili nyingine. Nimewazalisha sana, waache. Kwani wewe ni Mungu useme watafurahi? Maana ukiwaangalia sasa utapona wewe. Akawaacha. Mimi nishaletewa mpaka mtoto mdogo nyumbani. Alipoleta na mimi nikampokea, nikamsaidia hela kidogo sana, lakini wewe kashaokoka mwenzio, tafuta wa kwako. Ila mtoto atabaki kwa kwake. Matumizi nenda kadai. Kamfundisha pale, nikamwambia huyu ashaokoka. Nikamwambia sasa unasemaje? Unaoa mwingine mpya au ashanina mwanamke aliyempelekeza nyumbani kwetu? Hiyo sio wakati sasa. Sasa huyo ndio mke wangu hasa, hao wengine wote ni wale kama wa Suleiman. Sasa sikiliza nilivyo mimi, kuna mtu mwingine ukipita unajifunza. Kwa tukapanga, akalipa na nauli tuende sasa tukamwombee na mke wake waungane, atubu madhambi yake yote. Ila wanawake wana moyo. Basi wakati tukaa kwenye gari alijivua. Sasa mchungaji, unajua kuna maneno fulani ulipozungumza pale nimekumbuka. Unajua yule mwanamke lazima nimwache. Jana tu bwana nimemtembelea tu. Jana tu baba, yani sasa nimkosea Mungu tena mchungaji, sasa nafanya. Kuna wakati toa jibu hata kama hujisikii vile unavyosema. Yaani ndani unajisikia kivingine, toa jibu vingine. Yaani unatoa faraja wakati wewe ndani umekasirika. Nikamwambia hamna shida. Sasa tukienda kule mnaokoka upya wewe na mke wako, wokovu utaanzia nyumbani kwako. Na nataka nikupe ushuhuda. Na huyo mtu mmoja atakuja kuhubiri na wewe unadharauliwa. Asimtaji jina. Leo nalitoa utamjua. Mke wake mwenyewe mjui. Na utabaki huko huko. Sasa nikapanda naye gari na nikamwambia Mungu wangu, wewe hapa niko na mzinzi. Na wakati mwingine Mungu akikupungukia na akili sana. Ningekuwa na nauli yangu, lakini ningemwacha. Naambia nauliza. Sasa ndio tushapitana kwenye gari, yeye ndio mlipa nauli. Kwa hiyo una upako, una hela. Basi nilipokwenda kule kweli nikamwambia Mungu. Wakati nikakutana huko na vikunguni. Bwana, sasa Yesu hapo nyumba yenyewe. Hizo sasa unajua alishamtelekeza mke anaishi kimaskini hapa pale. Nililia. Yaani nilipokanyaga pale nililia usiku kunyambia huyu jamaa alitenda dhambi mwanamke bara. Alimwacha mtoto kama vinne. Yaani viko kama pale, hata ule udongo ni mtakatifu. Vimepasuka vina mafua mpaka huko.
Vingine vinaumwa. Hapo uzuri aliponifanyia yule mwanamke, nilikuta kwenye simu yake kuna nyimbo za Injili zinagonga tu zinamfariji. Nilipomwambia uko tayari kwa wazazi, niko tayari. Nikamwambia alikuwa na wanawake sita wamewacha wake sasa. Najua kama yuko tayari, mimi niko tayari. Na ana mume, nyumba kubwa na yake peke yake. Siku nikalala pale nikaomba, nililia, niliumia siku ile, yani nilisikia maumivu yale na sasa nikamwambia simameni hapa, tulale bila toba. Kaongoza sala toba. Jamani, yule mtu sasa hivi ni mzee wa kanisa mzuri. Kanisa la TAG. Na hivi sasa wametaka wampe uchungaji. Ni mzuri, anafunga balaa, ni muombaji balaa, ni mtu ana nguvu za Mungu balaa. Akai bila kunipigia simu kunisalimia. Yaani yeye yuko kijijini, mimi niko mjini, lakini anatumaga hela. Ushawahi kuona hela kutoka kijijini na kuja mjini? Mimi inakuja. Akituma 5,000 kijijini ni kama laki. Hilo jamaa sasa hivi mke wake ni yule yule, na linaendelea mwaka si wangapi, wale wote limewatema. Alikuwa anakunywa pombe lita 10 anamaliza, wanawake sita. Sasa hivi ameokoka, ila amepungua pungua, mashimo humu kidogo vipo maombi. Simuoni mkutano naye ndio na leo na nilipokutana naye ametoka na baskeli huko, alikuwa na maombi ya kufunga huko ananyonga baskeli. Sasa huyu ndio amepona sasa. Sasa ningemkatia tamaa, ningesema huyu wa nini? Kwanza unahesabu dhambi za watu, wewe Mungu. Eti hii anga wewe Mungu. Wewe hesabu hela bwana, hesabu majumba unayoyaona. Maana nakutamanisha ujenge zingine huna hata hiyo. Sikiliza, dhambi ukihesabu wewe sio Mungu. Wewe na yeye huyo mnaweza kuhukumiwa siku hii. Cha msingi kama yuko mtakatifu, hebu kaa vizuri. Alafu mpende mwenzio, muombe naye simama. Bwana Yesu asifiwe. Malizia kama kuna kingine. Ona kuna mtu akiwa na mwoga mwoga, sasa huyu ana dhambi nini? Kwa hofu nayo imekuwa dhambi.
Amen. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo.
Hapo kwanza pale kiporo kuna mstari nao nataka muone. Warumi 15, fungua hata yeyote asome. 15 kuanzia mstari wa kwanza. Mstari ule naupenda sana, na kupitia mstari nimesaidia watu wengi wakawa imara kiroho leo. Huu mstari naupenda sana, sijui mchungaji wa mstari kwa naupenda sana. Sijui na wewe kama utaupenda.
Rumi 15:1.
Inasemaje?
Basi imetupasa sisi tulio na nguvu
Imetupasa sisi tulio na nguvu
kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu,
hebu tuchukue udhaifu wao wasio na nguvu,
wala haitupasi kujipendeza wenyewe.
Hebu tusijipendeze wenyewe kwamba mimi unajua mimi muombaji, mimi hatari, mimi nikipita tu watu wananiogopa na nguvu za Mungu. Kama una nguvu za Mungu tukufanye.
Kila mtu miongoni mwenu na ampendeze jirani yake,
Kila mtu miongoni mwenu na ampendeze jirani yake,
apate wema akajenge.
apate wema akajenge. Neno lile lile, kufanywa imara. Sasa nisikilizeni, Biblia inasema imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao ambao hawana nini? Nguvu. Sasa naomba muombeane, naomba mama muombee mama mwenzio, baba ombea mama mwenzio, washirika ombea mchungaji, mchungaji ombea washirika. Kwa kufanya hivyo, katikati yenu mtakuwa imara, mtakuwa na nguvu. Na wewe ukijiona uko sahihi na una nguvu za kutosha na umeokoka ni mtakatifu mkamilifu, sasa mshike mkono yule dhaifu. Amen. Mshike mkono yule ili awe kama wewe, si ndio jamani? Hivi mgonjwa na mzima, nani wanataka kumsaidia mzima? Lakini kwa walokole ni tofauti. Ukiona tatizo la kiroho, baadaye wakushika mkono, ila wanakusema badala ya kushika nini mkono. Ila mimi namshukuru Mungu, Mimi kwa kweli hata nikiona jirani wanapigana kule kwetu, nilishuhudia watu wanapigana mpaka navuana na nguo. Mimi niliingia ndani mwangu nalia, Mungu asaidie. Ila nilisikia wengine wanacheka, wanandoa. Nikasema mbona hata mimi rahisi haya kunikuta. Kinachofanya asinikute ni neema inayo nisitiri. Nachekaje wakati mwenzangu ndoa yake inakufa? Nachekaje wakati mwenzangu ana njaa? Nachekaje wakati mwenzangu anaumizwa? Nachekaje? Nafurahi vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kama una nguvu, shike mwenzio ambaye hana nguvu. Upendo ndio kazi yake. Haleluya, haleluya. Kimpenda mchungaji, penda na mke wake. Penda mke wake, penda na watoto wake. Ukimpenda mtu, penda na madhaifu yake. Hilo gumu. Hilo hautapata mtu mkamilifu perfect, no, bali utampata mtu mwenye madhaifu. Sasa ukishajua mwenzio na madhaifu, pende na madhaifu.
Amen.
Hilo sasa lisome. Ndio namalizia hapo. Simesema mistari hiyo mingapi tu? 14 mpaka 20.
Amen. Ndio 15 hiyo. Kwa maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe.
Uko tayari ile wa verse. Ule wa mwisho ulisema nikakwambia uache kiporo.
Okay, sawa. Efeso 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Usimwekee Mungu mipaka. Yaani naanza na hilo neno kwenye huu mstari. Usimwekee Mungu mipaka. Mungu ana uwezo wa kufanya mambo ambayo yamkini hata uliomba kidogo akafanya sana. Unaweza omba baskeli, Mungu akakupa gari. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Inawezekana hata mliomba kwamba Mungu tusaidie tupate mahali pa kuabudu, pengine Mungu ameleta uwanja. Huyo ndiye Mungu. Unaomba chakula, Mungu anakupa mtaji. Unaomba upate rafiki sio kusaidia, hapana. Mungu anakupa mke wa kudumu katika nyumba yako atakaye kufariji.
Amen.
Mungu anafanya kuliko tulivyoomba. Hii ni siri ya ajabu.
Amen.
Ila anaweza kuwa hana nguvu kama una imani, hautii kile unachoambiwa, unachoagizwa, hautii. Unaweza usione matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe yeye aweze kufanya mambo makubwa. Na atukuzwe katika kanisa. Yaani anafanya zaidi tu. Mtume Paulo ni profesa msomi huyu. Alikuwa na elimu ya chuo, hiki vyuo vya kawaida vya serikali. Alafu pia alikuwa amesoma sheria za kimungu. Ni profesa, ni msomi, anasema amemuona Mungu akifanya, akijibu maombi kuliko alivyoomba. Mnaomba miujiza watu wapone magonjwa ya kawaida, Mungu anaenda kuinua viwete.
Amen.
Unaomba kanisa lijae, oh Mungu nipe watu 100, Mungu anaenda kumwaga watu 500 waongoze.
Amen.
Naomba Mungu nauli ya mjini sasa. Nauli. Tumia kidogo, nakupa usafiri wako. Nakupa usafiri wako. Wengi mmeomba hapa, nimekuja kuhakikishia kwamba Mungu atakwenda kufanya zaidi ulivyoomba mwanangu.
Amen.
Mungu anakwenda kufanya zaidi ulivyoomba mwanangu. Mungu anakwenda kufanya zaidi ulivyolia. Mungu anakwenda kutenda. Naomba nitoe ushuhuda mmoja ambao mimi umenitokea jana, nikamshirikisha na mchungaji. Niliamka asubuhi, nilikuwa na safari ya Dar es Salaam. Lakini nilipoamka nikiwa na safari ya Dar es Salaam, kwa sababu safari yangu ni ndefu, nilikuwa na pesa. Lakini nikasema hapana, ngoja nipite mahali nihubiri pale, alafu kwa kuna jamaa wangu nimemlenga niongezee nauli niende Dar es Salaam.
Kwa sababu nilitaka nifike mpaka Kigamboni kule, nirudi hapa wanaita kabla hujafika dawa wanahitaji huko chini chini huko, si wanahitaji huko, yaani niende kwenu, yaani kwanza kwa nahitaji pesa na labda ili ushuhuda unoge, yaani nilikuwa na katika mapungufu yangu nilikuwa nahitaji 10,000 tu iongezeke. Kaamka asubuhi, kasema kwanza nikapiga gombo alafu nitaondoka saa 3. Nikaenda mahali fulani kule Nane Nane, kaenda kuhubiri. Nilipomaliza kuhubiri na hivyo muona yule mtu alipe 10,000 sikupata hiyo. Na nilikesha naomba Mungu utende muujiza 10,000 niende. Kafanya. Tena pia nilikuwa na huduma nimealikwa. Na hiyo huduma imekufa hata siendi kwa muujiza utokee. Niairisha. Yaani muujiza hiyo imeniairisha safari. Nimeweza kuhubiri bwana, mtu akanifuata na gari. Mbona unahubiri bila maiki? Nilikuwa nahubiri tu bila maiki. Na nimehubiri hiyo injili miaka 9. Kwa hata siku nashangaa kama unapenda kutengeneza kucha pale mjini pale, iko siku utanikuta pale. Nahubiri sana. Ni atoka tu. Hata huyu ndio alikoanzia. Nimempeleka sana sokoni. Miaka 9 nahubiri na mdomo. Hakuna aliyewahi kunipa maiki wala si nini si nini. Jana. Akaambia sasa mtumishi, unaweza ukawa na muda twende mjini ukachukue spika sasa. Kaambia muda ninao. Ni kama wale wanawake wanataka kuolewa lakini ajifanya hataki. Shida zipo lakini usizionyeshe sana. Dharauliwa. Ambia muda nao japo na safari ya dawa. Ame sasa nipe risali moja, alikuwa na watoto wa shule sasa ngoja niwapeleke hapa tukutane mjini. Basi mimi nimeamini lile neno. Nikafanya nauli baada ya kwenda Dar naenda wapi? Akaniambia chagua siku unayotaka. Nikachagua ya 200,000. Si ya kuhubiria tu. Sasa hii dogo. Sasa hii dogo hii mchungaji inatakiwa ihubiri ifike mbali. Sasa naona anauliza mpaka ya milioni, nikasema inakuwaje? Mimi nimepanga maduka yote yangu. Oh, ya inaingia huku natokea huku kama na hela mimi mwenyewe ndani mfukoni mfuko hiyo kutoboka. Nauliza vyombo kama bosi, yani na ujasiri balaa. Basi akasema sasa mchungaji, hii hapa ikawa inaonekana ya 500, ndio anasema angalau hivi. Sasa nikamwambia leo bwana kuna muujiza, ngoja kwanza. Nilimkuta mjini akanipa siku yake, nikamwambia ngoja kwanza, hii siku nimekuja kuna muujiza mwingine huko. Nikaenda. Kuna mwingine na watu wasiokuwa na imani bwana, mwingine nikamhadisia na usiwahadisie watu ambao wana imani, atakuja mmoja. Kama una nguvu kidogo, akaniambia kwa ushaamini huyo mtu atakupa kwa hiyo siku. Kirahisi hivi. Kaambia ananipa na hapa napanda hii naenda mjini. Unamjua? Anambia simjui. Simjui amenipa namba. Simjui anijui ila kanipa namba. Na speaker utaiona. Jinga wewe. Basi nimeenda kule. Speaker ikanunuliwa na hela nikapewa. Umeona Yesu, unaenda umekesha Yohana unaomba elfu. Mungu anapenda kumpa 500,000 au sita. Ndipo huo mstari nikauelewa tena vizuri. Nikasema kama nimeuelewa na upelekee leo. Kwa hiyo unaomba kitu kidogo, Mungu anakupa zaidi. Eti uwe mkweli na umeokoka. Ulipokuwa unaomba wewe aokoke, uliomba aokoke, awe uwe mkweli, awe mchungaji, au uliomba aokoke ndoa ipone. Yaani kiu yako tu ile ya haraka haraka.
Mimi niliomba Mungu amuokoe hapo tu,
Na arudi kwenye himaya yako.
arudi kwenye himaya yake, arudi kwa Mungu.
Sasa kulingana na mstari huu unaona amefanya kiasi tu kile ulichowaza au zaidi? Wewe uliomba tu ndoa ipone. Sasa wewe kutelekezwa. Jamaa kaenda kuchimba mizizi. Huyu mama alikomaa. Sasa Mungu akasema, huyu mama naye ananilia kila siku, sasa anataka tu apone arudi kwa mume wake. Lakini mimi nina vision kubwa na huyu jamaa mganga huyu. Sikiliza, akamuokoa. Anasema, dogo, sikia, wewe utahubiri injili mpaka Kenya, utahubiri injili mpaka Ulaya. Sikiliza dogo, nakupa upako, vitu vitatokea. Sikiliza dogo, nakupa miujiza. Mimi ni Yesu Mnazareti aliye hai. Sikiliza dogo, acha uchawi, nakupa nguvu. Watu watatuma pesa katika simu yako. Acha uchawi. Sikiliza dogo, choma uganga hapo, nifuate, nitakupa pesa, nitakupa heshima. Ile heshima ungepata wapi rafiki yangu? Kwa hiyo amefanya zaidi, amekujibu hitaji lako, lakini zaidi ya ulichosema. Na wewe kama unamuomba Mungu aokoe mume wako, anaenda kumwokoa na kumpa operation za ajabu. Anaenda kumwokoa na kulifanya kuwa jitu la Injili, kuwa kifaa cha Injili. Wakati huo hautaomba sana, utalala, yeye atageuka kuombea. Unaomba sana bwana, analala namna hii. Jamaa katoka kukesha, alafu anambia sasa unaenda mjini, hakikisha umeweka 10,000 hapa mezani. Huku kalala, alafu jamaa amekesha kwa mkono. Yaani unakesha unamwombea mtu na hela unampa na vichomi utapata, na maneno ya somo uchukue na hela utoe. Huo ndio wokovu, nao ndio wanawake. Mimi kipindi na mimi nilioa kabla kama yeye. Sasa nikawa mkorofi, makofi sana kwa mke. Na nilipookoka nilizani ataelewa zaidi kwamba Mungu amenibadilisha. Kumbe kuna wakati tena kuna vimaneno vinataka virudishe nyuma, nikasema huyu mwenzangu huyu. Kumbe nikaelewa namna ya kusema, kumbe ubinadamu tu. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliomba tu aokoke, aache mambo mabaya, alafu ndoa irudi mahali pake. Akasema ndoa tu irudi kitu kidogo. Hutaki kula dola wewe? Hutaki kutumia simu ya touch wewe? Hutaki kuitwa mama mchungaji wewe? Hutaki kujengewa nyumba yako wewe? Sasa na nyumba inakuja. Nyumba inakuja. It is coming. It is coming. Inakuja. Na mimi nitakuja kuzindua. Haleluya. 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 Hiyo siku tutapika ubwabwa. Tutakula mpaka tumwagie ukuta wa nyumba. Haleluya.
Amen.
Sema na iwe.
Amen.
Nyumba inakuja.
Amen.
Mlipe miezi midogo midogo. Lipa miezi. Si wanatakaga sita, lipa mitatu mitatu. Ili ikitokea ghafla usiache hela. Kama uko hapa mume wako hajaokoka, hili ni neno lako. Mungu ana, ila sasa akiokoka uwe makini. Usianze vidole vingi kama mataragui, Mungu atarudi nyuma. Mama mmoja, nimalizie hapa alafu tuombe. Mama mmoja aliomba sana akaokoke. Hori basarabate shanda la mume wangu, my baby aokoke. Amekuwa mlevi, alikuwa na pepo la ulevi. Kaja akaokoka. Maombi ya wanawake afu yanajibiwaga sana, si kwa nini? Wanawake. Yaani Mungu anajibu chapo kuliko wanaume. Hata hapa tukiita kuombea basi, hao wanapokea haraka wanawake kuliko wanaume. Hata Yesu alikuwa na wanafunzi wengi wa kike kuliko wa kiume. Na mbingu itajazwa wanawake wengi kuliko wanaume. Kwa sababu vijana wanaume ni ngumu. Kiita maombi ratiba nyingi. Ujenzi si ujenzi. Namna uvijenga mikono. Fungu la kumi hamna, maombi taki. Wanaume Mengi, oh, na safari si naenda wapi? Safari zenyewe ukirudi unavuta. Na baba anabaki kusema, yaani mume wangu basi ndio hivyo nimempata. Wazee wakitoka safari akirudi mambo yanachange. Basi hizo safari kama zina maana, hebu njoo na basi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaomba, mume wake akaokoka, alikuwa mlevi, akaacha ulevi. Sasa lile jamaa likajaza roho ya maombi, linalala kanisani. Raba baba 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 baba, wewe uko mchungaji, mwangalie mke wangu, raba baba baba raba baba baba, analala kanisani anahubiri mtaani, analala kanisani anahubiri mtaani. Mwanamke akaacha. Hivi utaokoka mzidi mchungaji? Au utanizidi nini? Niliyekuombea. Ungeokoka wewe ukaacha pombe kila jamaa. Nasikitika, napanga vita ndani. Hakupigana. Kilichofanya alirudi tu kila mmoja. Ila baadaye alirudi tena kuokoka. Sasa mtu akiokoka, pepelea Mungu. Pepelea Mungu, mwambie Baba nisamehe basi. Usije ukarudi kule. Na mimi utanirudisha huko. Tunaombaga tunasahau. Unaanza kuwa kama mbabe fulani. Unabeba na Biblia, nibebee. Unibebee na maji. Mimi ningekuwa mwanamke mke wangu, mume wangu hajaokoka, alafu nikaokoka, yaani nitamfanya kama mfalme. Maana mangumi yuko anakula. Mimi nimebunda bwana. Mimi atacheka cho. Ila mimi cheka mimi kwa mke wangu. Cheka mimi kwa mke wangu nilikuwa. Lakini wanaume wengine inawezekana wangenizibua. Na hiyo pepo linalotaka tupige mke wako, usipige wanaume wenzio, hiyo ni pepo gani? Kwa jina la Yesu limesondokana mimi. Sasa tunaomba hapa na haya maneno yamekujilia, mume wako anakwenda kufanyaje? Kuokoka, kiokoka, mfanye. Umeshasikia pia kauli ya wafanyabiashara, mteja ni nani? Mume ni nani? Mfalme. Sisi ni wafalme. Yaani sisi ukisikia wanaume ndio sisi. Pika uungue alafu nanitengea na niosha na mikono. Alafu hela mnatoa nyingi na kutobolea moja. Sisi ndio wafalme. Na tuna fimbo zile kama za yule mfalme, nikinyosha kwako unakufa. Nyinyi ni malkia, mko chini yetu. Yaani ukipanga safari bila mimi lazima niivuruge. Ukitaka kwenda ibada mimi sijaokoka, alafu unaniacha ovyo ovyo na kuvuruga wewe na mchungaji wako. Tamuita pepo mchungaji wako, wewe takuita jini, alafu unakuja umekwazika hata neno upokee. Ukirudi nimeshakusamea, lakini nishakuvuruga. Najaribu kuzungumza jinsi mnavyofanyiwa. Mwanaume ukitaka kumweza uwe mpole kuliko mpole. Umemkamata pochi lake, pesa atakuonyesha zote. Kama akirudi unataka ukavue suruali, unajua atakachofanya pesa. Pochi. Akigundua umeshajua hela kwenye pochi, anaachana na pochi, anaiacha nyumbani kabisa. Wewe uwe mpole. Yaani ukiwa mkali sisi. Moja tu unarudi kwenu. Mimi. Sasa ya nini hayo? Tupendane, tuombeane, tunene kwa lugha pamoja.
Amen.
Na wewe ambao umeomba hitaji lako Mungu anakwenda kutendea zaidi. Ungekuwa kama ubebagi mimba ningesema acha. Wanakuja tena kupe hata wanne. Yaani ujifungue mpaka uzimie afu ufufuke. Ndio ujue kuwa Mungu ana uwezo kujibu double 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 double. Hallelujah. Simama.